Karibu. Najua umekuja hapa una lengo moja la kutaka kujifunza kitu fulani ambacho wengi wenu nimewaambia kule Instagram kwamba nitakuwa nimekipost mahali hapa, na nina imani kabisa umeifungua video hii kwa sababu lengo lako kubwa ni kujifunza kuhusu roho aitwaye wa Mungu. Sasa kunaweza kuwa kidogo na mkanganyiko wa uelewa, hasa kwa watu ambao hawajawahi kabisa kusikia habari za roho wa Mungu. Na unapozungumza roho wa Mungu ni kitu kigumu wao kukielewa kidogo. Unaweza usinielewe wewe mtu ambaye umezoea kusikia habari za roho wa Mungu au Roho Mtakatifu. Unaweza usifahamu hasa kwa wepesi kabisa ni ngumu kiasi gani kwa baadhi ya watu kuelewa hasa kuhusu huyu roho wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ni kitu hakionekani. Lakini mbili, ni kitu utendaji wake pia ni wa ajabu. Yaani manake jinsi kinavyotenda kazi, kinatenda kazi katika namna ambayo sisi hatuwezi kuona kwa macho ya nyama. Lakini pia wasiomjua roho wa Mungu yumkini wakawa na maswali mengi sana. Roho wa Mungu ni nani? Ni kitu gani? Ni mtu? Ni nini? Ni nini hiki? Kiko kwenye grupu gani la viumbe ambavyo Mungu aliviumba? Okay. Unaona roho tafsiri yake ni kitu kisichoonekana. Roho ni kama vile upepo. Sawa. Katika Injili ya Yohana sura ile ya 4, wakati Yesu anaongea na yule mwanamke Msamaria, anamwambia maneno yafuatayo. Anasema Mungu ni roho na wao wamwabuduo imepaswa kuabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho na wao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa tunaposema roho wa Mungu, lile neno wa ndio ambalo mara nyingi linaleta mvurugano na mchanganyiko, kwa sababu watu wengi unaposema roho wa Mungu, watu wanamvika utu huyo roho wa Mungu, kwa sababu inaonekana kama huyu ni binadamu, inaonekana kama huyu ni mtu, ndio maana anaitwa roho wa Mungu. Lakini ukweli, matamshi sahihi au namna tunavyopaswa kumuita sisi sio roho wa Mungu, tunapaswa tuiite ni roho ya Mungu, kwa sababu roho hii ya Mungu haiko peke yake, ziko saba kwa mujibu wa maandiko ya Biblia kwenye kitabu cha Isaya. Ukisoma vizuri utagundua ya kwamba ziko roho saba Mungu anazizungumza kwamba ni sehemu ya utu wake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Mungu ni mmoja, lakini anazo roho saba ambazo zinaoperate. Na unajua sasa tunapomzungumza Mungu kuwa na roho, haraka haraka tu akili ya kibinadamu itakutuma wewe kufikiria ya kwamba Mungu ni binadamu, itakutuma kufikiria kwamba kwa Mungu ni kiumbe ambacho ndani yake kinabeba roho saba. No. Yaani Mungu yuko zaidi ya viumbe unavyovifikiria wewe. Uwezo wa akili ya binadamu umefungwa kufikiria ndani ya ukomo fulani. Yaani jinsi ambavyo Mungu ametuumba sisi, tumeumbwa kufikiri kwa vipimo, kwa viwango fulani, kwamba akili yetu sisi haiwezi kuwaza nje ya ubinadamu wetu. Yaani hakuna namna unaweza ukawaza ukatoka nje ya ubinadamu wetu. Kwa lugha nyingine inamaanisha ya kwamba ukomo wa fikra za binadamu umefungwa katika ubinadamu wake, na ukomo wa fikra za wanyama umefungwa katika unyama wao. Ukomo wa fikra za ndege umefungwa katika wao kuwa ndege, na ukomo wa fikra za wadudu na viumbe vinginevyo vyote umefungwa ndani ya wao kuwa wadudu. Hawawezi kufikiri nje ya wao kuwa wadudu. Wangekuwa wana uwezo kufikiri kama anavyofikiri binadamu, yumkini tungekuwa na kitu cha ajabu sana humu duniani. Alikadhalika na binadamu naye hivyo hivyo, hawezi kufikiri nje ya yeye kuwa binadamu. Anaweza kufikiri zaidi ya wanyama, anaweza kufikiri zaidi ya ndege binadamu, anaweza kufikiri zaidi ya wadudu, anaweza kufikiri zaidi ya viumbe vingine. Na ndio maana binadamu tumekuwa watawala wa hivi viumbe vingine. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametupa uwezo wa sisi kufikiri zaidi ya viumbe vingine vinavyofikiri. Unaona simba kama mnyama anaweza kuwa very intelligent, anaweza kuwa mjanja sana, IQ yake inaweza kuwa ni kubwa mno. Anaweza kuwa na uwezo wa kuwinda wanyama kwa mbinu za namna mbalimbali sana. Lakini uwezo wa binadamu una exceed ability ya simba kufikiri. Kwa nini? Kwa sababu binadamu alikaa kawaza simba ni mkali sana. Kwa hiyo hata kama nataka kumshambulia lazima nimshambulie kutokea mbali, siwezi kumshambulia kutokea karibu kwa sababu atanidhuru. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mkali na 1 2 3 4. Umeelewa? Kwa hiyo binadamu alichowaza yeye ni kwamba alienda nje ya uwezo wa kufikiri wa simba.
Kwa sababu simba anachoona yeye ni kwamba akikuona wewe anajua atakukimbiza, atakurukia, atakupiga makucha, atakula nyama yako. Lakini binadamu yeye ameumbwa kufikiri nje ya uwezo ambao mnyama hawezi kufikiri. Akaamua kutengeneza bunduki. Kwa hiyo anaweza kumuua simba akiwa mbali bila kumkaribia. Kitu ambacho simba hawezi kukifikiria. Kwamba binadamu yule nataka kumfuata nikamle nyama, huenda na bunduki pale. Kwa hiyo sitaki kumfuata ovyo ovyo. Uwezo huo simba hana. Yaani manake simba hana uwezo wa kifikra, wa kututafakari sisi beyond uwezo wetu sisi wa kufikiri, kwa sababu sisi tumeumbwa kuwa juu yao. Na kama umenielewa katika kipengele hiki sasa, naomba turudi kwenye kipengele cha Roho wa Mungu. Sasa namna gani huyu Roho wa Mungu yuko, namna gani huyu Roho wa Mungu anaweza kufikiri, iko nje ya uwezo wa kufikiri wa binadamu, kwa sababu Mungu ni superior kwa binadamu. Kwa hiyo operation nyingi anazozifanya Mungu katika utendaji wake na katika mamlaka yake ziko zaidi ya uwezo wa kufikiri kwa binadamu. Kama ambavyo binadamu anaweza kufikiri kuzidi wanyama, kuzidi simba, na hivi anawakontrol na kuwamudu, alkadhalika na Mungu ana uwezo wa kufikiri zaidi ya namna binadamu, wanyama na ndege na kila kilichomo duniani kinaweza kufikiri. Kwa hiyo maana uwezo wa kufikiri wa Mungu uko zaidi ya uwezo wa fikra za kibinadamu. Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu unapojaribu kuvitafakari vinavyomhusu Mungu, akili yako inakomea kwenye ubinadamu. Ndio maana nikasema ya kwamba unapomwaza Roho wa Mungu, akili yako inakomea tu kwamba kama Mungu ana roho, kwa nini awe nazo saba? Anataka awe na moja, mimi ninayo moja. Kwa hiyo kama mimi nina moja, Mungu anataka awe na moja. Kwa hiyo Mungu akikwambia Mungu anazo saba, unasema ah, haiwezekani. Sio saba saba kivipi? Utakuwa na argument kidogo. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wa akili yako kufikiri unakomea kwenye wewe kuwa na roho moja ndani yako. Sasa Mungu basi ni nani? Ndio maana unapoanza kumtafakari Mungu ukawaza kwamba Mungu ana roho, kinacho haraka tafsiri ya ubongo wako inakwambia Mungu ni binadamu. Itakwambia Mungu ni mtu. Ndio maana unaona leo hii binadamu wengi sana wanaamini kwamba Yesu ndiye Mungu Baba, kwamba kumbe aliyewaumba binadamu ni Yesu, kwamba Yesu kavaa mwili kawa binadamu na yeye, kwamba Mungu kautamani ubinadamu mpaka naye akauvaa ubinadamu. Sio kweli. Sio kweli.
Kuna changamoto kubwa sana ambazo katika kizazi chetu hiki tunaweza kuzi experience, tunaweza kuzipitia au tunaweza kuziona au tunaweza kukumbana nazo tu kwa sababu akili zetu haziwezi kufikiri zaidi ya ubinadamu wetu. Unaona, unapofikia level ya wewe kuweza kufikiri zaidi ya ubinadamu wako, kuna baadhi ya mambo utaanza kuyafanya ambayo watu wengine watakushangaa kabisa. Kwa mfano tu mzuri, mwangalie Petro. Unaona Petro alivyomuona Yesu anatembea juu ya maji, alimuuliza, Bwana ni wewe? Akamwambia ni mimi. Akamwambia kama ni wewe niamuru nije juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Petro alitoka ndani ya mashua akatembea juu ya maji hatua kadhaa, mpaka Ibilisi alipomkumbusha kwamba wewe ni binadamu na binadamu katika hali ya kawaida hawezi kutembea juu ya maji. Remember, unapotoka nje ya uwezo wa fikra za kibinadamu, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ambavyo akili yako inaweza kuyaelewa. Unaona, unapoanza kufikiri kama anavyofikiri Mungu, yaani binadamu yeyote yule, whether ameokoka au hajaokoka, binadamu yeyote yule, hata ungekuwa wewe, uwe mpagani, uwe Muislamu, uwe Mkatoliki, uwe Mwanglikana, uwe Mluteli, regardless of your dini yako au dhehebu lako, ukiweza kutoka nje ya fikra za kibinadamu, mambo unayoweza kuyatenda katika uwezo huo ni makubwa mno. Ukiweza kuamini, Biblia inasema hivi katika Marko 9:23 inasema hivi, ukiweza kuamini mambo yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Nao kuweza kuamini maana yake ni uwezo wa wewe kuweza kuondoka kwenye hali ya kibinadamu ukaenda kwenye level nyingine ya kiungu, alafu ukaanza kuyatazama mambo katika level hiyo ya kiungu. Hamna kinachoshindikana kwako, hakuna kinachoshindikana kwako. Nao nilichokuwa najaribu kukijengea hoja hapa ni nini? Ni ukweli kumuhusu Roho wa Mungu na namna anatenda kazi. Sasa huyu Roho wa Mungu, maandiko mbalimbali yanatufundisha ya kwamba yeye huzaa matunda. Huyu Roho wa Mungu anayo matunda 9. Na mojawapo ya matunda haya 9 ni upendo, amani, furaha, Uvumilivu, utu wema, upole, kiasi, na amani. Yako 9 haya matunda ambayo yanazaa huyu Roho wa Mungu. Na matunda haya anayoyazaa huyu Roho wa Mungu huwa hayazai hewani. Huyu Roho wa Mungu, mnielewe tu ndugu zangu, hasa kwa wale ambao ndio mnasikia kwa mara ya kwanza habari za huyu Roho wa Mungu. Mtakuwa na maswali mengi kwamba sasa Roho wa Mungu huyu ni wa Wakristo au Waislamu? Roho huyu wa Mungu sio roho wa kidini. Katika Yoeli sura ile ya 2 na mstari wa 28 anaweka bayana kabisa kwamba roho huyu si roho wa kidini wala hana uhusiano wowote na dini iwayo yoyote humu duniani. Roho huyu amewekwa na Mungu au ametumwa na Mungu duniani kwa ajili ya wote wenye mwili. Katika kitabu kile cha Yoeli 2:28 anasema mahali fulani kwamba hivi, na itakuwa katika siku za mwisho mimi Bwana nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili. Bwana anasema itakuwa katika siku za mwisho Bwana ataimwaga roho yake juu ya wote wenye mwili. Juu ya wote wenye mwili, haibagui dini wala dhehebu wala imani wala misimamo wala silika wala hulka wala chochote. Anasema juu ya wote wenye mwili. Ukiwa na mwili huu wa kibinadamu, huyu roho anaachiliwa juu yako. Kwa hiyo huyu roho wa Mungu ataachiliwa juu ya wanadamu kwa sababu kadhaa. Kwa sababu sifa ya huyu roho, kwanza mnielewe, huyu roho aliondoka juu ya watu. Lakini katika siku za mwisho Mungu atamwachilia huyu roho, na anamwachilia huyu roho kwa sababu tayari roho amefanyiwa mlango. Roho huyu alikuwemo kiasilia juu ya Adamu. Alikuwemo ndani ya Adamu akiishi na Adamu. Lakini Adamu baada ya kutenda dhambi, huyu roho aliondoka. Sasa Yoeli 2:28, Yoeli anatoa unabii kwamba itakuwa katika siku za mwisho Mungu atamwachilia huyu roho juu ya wote wenye mwili kwa lengo moja la kuwafanya kuwa wana hawa watu bila kujali dini zao. Kwa sababu deni alilolisababisha Adamu au dhambi aliyoisababisha Adamu duniani, kuna mtu amekuja kuiondoa juu ya wanadamu. Kwa hiyo kama mtu ameiondoa juu ya wanadamu, maana yake huyu roho ana uhuru wa kurudi tena duniani. Ndio maana akasema nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili. Sasa kila aliyemwagiwa roho huyu, kila aliyeshukiwa na roho huyu juu yake, huyu roho humsaidia kuzaa matunda kadha wa kadha ndani yake, matunda hayo 9. Na upendo, furaha na amani ni mojawapo ya matunda yanazaliwa na huyu roho. Sasa roho huyu wa Mungu ndiye ambaye huyazaa matunda haya, ambayo matunda haya ndiyo hutufundisha sisi kuwapenda watu wengine, lakini ndio hutufanya sisi tupendwe na watu wengine. Uwepo wa huyu Roho wa Mungu juu yangu ndiyo unaoweza kuondoa chuki na faraka na mivurugano na kutokuelewana baina yangu mimi na Waislamu, baina yangu mimi na wapagani na watu wengine wote ambao hawaamini huko nje. Kazi ya huyu Roho wa Mungu ni kutushikamanisha sisi kama wana wa baba mmoja. Sisi baba yetu ni mmoja, naye ni Adamu. Na hatuoni mahali popote Mungu akimwagiza Adamu au akimpa Adamu maagizo kuhusu Uislamu wala maagizo kuhusu Kristo. Kama Mungu hakumpa Adamu ambaye ndio baba yetu sisi sote humu duniani wanadamu, kama Mungu hakumpa maagizo kuhusu Ukristo na wala hakumpa maagizo kuhusu Uislamu, maana yake hizi dini zina shida mahali fulani. Hatupaswi sisi kushikamana nazo. Kwa nini? Kwa sababu binadamu tutapatana kwenye mambo yote. Tunaweza kuwa ni partners kwenye biashara, tunaweza kuwa ni washirika, tunaweza kuwa tunafanya kazi ofisi moja, tunaweza kuwa ni mke na mume, tunaweza kuwa ni ndugu au jamaa kwenye familia, tunaweza kuwa ni washirika kwenye baadhi ya mambo, lakini tutapatana kwenye mambo yote isipokuwa swala liitwalo dini. Linapoibuka swala liitwalo dini, hutugawa kama maji na mafuta. Kwa nini? Kwa sababu jambo hili halina msingi katika Mungu Baba. Jambo hili halina baraka za Mungu. Kitu kiitwacho dini hakina msingi katika Mungu, kwa sababu hili ni roho lichafu lililotumwa kutuvuruga na kutuletea mafarakano, kutokuelewana na kadhalika. Kwa hiyo roho huyu wa Mungu kazi yake ndiye anayetufundisha sisi kuwapenda wengine, Lakini ndiye anayetufundisha sisi kuwa na amani, ndiye anayetufundisha sisi kuwa na utulivu, ndiye anayetufundisha sisi kuwa na uvumilivu, ndiye anayetufundisha sisi kujua kuwapenda watu wengine, kuwavumilia katika dhiki na adha zao, kuwavumilia katika mapungufu na madhaifu yao. Kazi hiyo anaifanya Roho wa Mungu ndani yetu sisi. Katika jinsi ya kawaida ya kibinadamu sisi hatuwezi kuyatekeleza mambo hayo. Binadamu ni kiumbe mgumu mno kuishi naye. Huwezi kumvumilia kwa akili zako na kwa uwezo wako tu wa kibinadamu, haiwezekani. Inataka uwe na huyu Roho ndani yako, ndiye anayekuwezesha kumvumilia mtu mwingine, ndiye anayekuwezesha kujua kumpenda huyu mtu mwingine hata wakati amekukosea au kukutenda ubaya. Mtazame mathalani Yesu akiwa msalabani amemwamba pale, maumivu makali, mwili unaning'inia kwenye nguvu, kwenye misumari iliyotobolewa mikononi. Lakini huyu mtu pamoja na maumivu yote alikuwa anayasikia, pamoja na majeraha yote alionao pale msalabani, pamoja na kuumia kote alikonako, na kuona hawa watu wanamuonea na wamemtenda mambo hayo mabaya na hana hatia, lakini angalia maneno anayotoa Yesu. Anaomba rehema kwa ajili ya watu. Anasema, Baba, wasamehe hawa watu kwa sababu hawajui wanachokifanya. Nitaendelea na somo hili kwenye kipindi kinachofuata. Naomba usiende mbali kwa sababu somo hili linahusu unyumba na mahusiano. Lakini unyumba na mahusiano tutajifunza na kuyatazama kwa namna tofauti kabisa, namna ambayo itakusaidia wewe kuanza kuelewa baadhi ya vitu fulani, lakini pia namna ambayo itakusaidia wewe kujifunza jinsi ya kuomba. Ujifunze jinsi ya kuomba na jinsi ya kujua namna gani unaweza kukadili na watu, ukakaa na watu au ukawa na mahusiano na watu wa jinsia mbalimbali na wewe. Regardless umekuwa kwenye familia gani, regardless wewe hukupata malezi wala matunzo wala mafunzo kutoka kwa wazazi au ndugu jamaa. Inawezekana umezaliwa wewe umeishi kwenye maisha ya dhiki sana na chuki, upendi watu na kadhalika. Nisikilize vizuri ndugu yangu na mwanangu katika Kristo. Mungu bado anayo nafasi ya kukusaidia. Mungu atakuinulia mababa ambao hawakukuzaa, atakuinulia wamama ambao hawakukuzaa, watakupenda wewe na kukusaidia na kukulea ukue na kuwa mtu mkamilifu. Siku zote nawaambia watu, kama haujafa bado unayo nafasi ya kutengeneza na kurekebisha baadhi ya mambo ambayo hayako sawa kwenye maisha yako. Kumbuka hilo siku zote. If you are not dead, yani if it's not over, if you are not done, if you are not dead, then you still have a chance to undo some other things kwenye maisha yako. Nikutakie siku njema sana, Mungu akubariki na asante kwa kutazama video hii. Basi kama huja subscribe kwenye account yangu hii ya YouTube, tafadhali nakuomba don't go away baada ya kumaliza kutazama video hii bila kusubscribe na kubofya ile alama ya kengele pale, ili ninapoposti mwendelezo wa somo hili uweze kupata kwa wakati. Hivyo napenda niwakaribisheni sana wale ambao hamja subscribe, please subscribe hapo chini ili uweze kuona video zangu kwa wakati, lakini pia usipate nafasi ya kuni search all the time unapata kuangalia video kwenye account yangu. Mungu wangu na akubariki, nikutakia asubuhi njema, nikutakia siku njema, nikutakia mchana mwema popote unapotazama video hii, sijui ni asubuhi au mchana au jioni, lakini tu jua mimi nimekutakia kuwa na wakati mzuri. Mungu akubariki, I love you, uwe na siku njema.